Umemwona mwenzako haribu, wewe tengeza.
Tena tupiganie hata kama ndani ya ile kwenye ile uimbaji tumpate mzungumzaji wetu mzuri. Mimi nina nafasi ya kumfuata governor asimame pale pia hivi. Si tukimfuata mpaka Maulidi Juma ndani tukianzia ndani.
Sasa nikiomba tu maoni yako, yani una lipi la kumwambia governor kwamba ni kuhusu masala hii ya culture?
Governor aendelee kwa sababu yeye ndia yake si machafu.
Kwa hili la kumwalika mwimbaji kuja hapa.
Governor kumwalika mwimbaji halipendezi sana, ufahamu, na wala si culture kamwe, ufahamu. Yeye anafanya kama kuwavutia watu wawe wengi katika culture. Lao atawita wale waimbaji haswa wa culture kina Maulidi Juma kupiga harmoni, mimi na hakika itakuwa ni bora zaidi kushinda kuwaita hawa waimbaji ambao tayari wana uchafu ndani. Lakini naye governor naye pia huangalia hali ya wananchi wanavyotaka. Ikiwa wananchi wanataka waimbaji hao, ya atakaye apewe. Hao hao wapingao wakiitwa katika ile kamati ya hiyo culture, wao wataua. Kwa hivyo watu hawana ukweli. Ikiwa ni masia, masia fanyika kila pahali.
Lakini kwa ufupi maoni yako tu kwa ufupi, hili jambo ni support.
Culture ifanywe na support ni culture ifanywe. Ikiwa itafanywa na yoyote, culture ifanywe.
Culture ifanye, lakini masia
Ifanywe. Masia huwezi kuanzia wewe.
ngojea. Kuna ile kuwa kama gavana sasa hivi amemwalika mwimbaji, amefungua ule mlango wa kusoma masomo. Maana wale akija moja kwa moja ni masia. Yule mwimbaji yule mia fi mia. Wewe tufunze nini inaweza sauti yako ikawa nzito gavana.
Mimi si hapana, watu wakitaka wafanye dawa. Mfano kwenye hiyo hiyo culture waingie ndani, mfano kwenye itimai ifanywe ndani, wenye kufanya dawa misikitini wafanye ndani, waiandame hiyo culture ndani.
Ndio tunasema anakuwa iwe hivyo, lakini sasa tunaona wamealika waimbaji.
Wale wakifanya pale, sisi tufanye hapa. Mfano ikiwa ni kasida, ikiwa dawa.
Sasa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu watazamaji, tuko na ndugu yetu Sheikh Mahfudh. Maoni yako kuhusu culture mara tutaona bado waimbaji wanaendelea kualikwa na kuletwa katika miji yetu kama hii, na sisi tunajua wale wakifika huku malengo yao ni kuja kuifisidi ardhi. Hakuna mtu ambaye atatoka nyumbani aje kwenye sherehe kama ile ya uimbaji na machafu fanyika, awe lengo lake kuja kusoma Qur'ani au kuja kusoma Mtume. Labda maoni yako wewe ni gani, wafai culture iwe vipi?
Sisi tumefuata haya mambo sana kuhusu kuzuia hii culture, tumeshindwa. La kufanya sisi tuangalie kila pahala ambapo patakuwa na uharibifu, sisi twende tukajenge mambo ya kisawasawa. Mathalan, sisi tulikuwa Disemba tukiona kwamba Christmas, tukifuata ile Christmas, tukifanya majitimai ndani pala tofauti. Kwa hivyo nasi watu wa dawa tukijua kuna culture ndani ya hiyo culture, waje wale madawa wafanye, ikiwa ni jitimai, ikiwa ni misikiti pia tufanye, tuangalie wale watu wa namba wa kuzungumza kwenye ulimwengu wanaojulikana waje hapa Lamu. Lakini ikiwa tutazuia culture, hatuwezi kuzuia culture. Sisi tuingie kila pahala ambapo patafanyika hizo culture ndani, nasi twende tukafanye mambo mema ndani.
Naam ndugu.
Kama hivi sasa tumeshindwa na mambo integration. La kufanya ni madrasa zote zikubali kufanya integration. Lakini kunena kwamba wewe utasimama na madrasa tu hutaki kusomesha kizungu, umeshashindwa. Kubali ndani kupatikanwe maovu yawe na mema pia yapatikanwe. Tena tupiganie hata kama ndani ya ile kwenye ile uimbaji tumpate mzungumzaji wetu mzuri. Mimi nina nafasi ya kumfuata governor asimame pale pia hivi. Si tukimfuata mpaka Maulidi Juma ndani tukianzia ndani.
Sasa nikiomba tu maoni yako, yani una lipi la kumwambia governor kwamba ni kuhusu masala hii ya culture?
Governor aendelee kwa sababu yeye ndia yake si machafu.
Kwa hili la kumwalika mwimbaji kuja hapa.
Governor kumwalika mwimbaji halipendezi sana, ufahamu, na wala si culture kamwe, ufahamu.
Yeye anafanya kama kuwavutia watu wawe wengi katika culture. Lao atawita wale waimbaji haswa wa culture kina Maulidi Juma kupiga harmoni, mimi na hakika itakuwa ni bora zaidi kushinda kuwaita hawa waimbaji ambao tayari wana uchafu ndani. Lakini naye gavana naye pia huangalia hali ya wananchi wanavyotaka. Ikiwa wananchi wanataka waimbaji hao, ya atakaye apewe, hafanyi kuwa uharibifu au uleta Lamu. Yeye awashwa na mji wa Lamu wala ni tena si kwamba ni muasi, ni Muislamu wa kweli kama Waislamu wengine, lakini wanawafuata watu wenyewe, watu wamu wataka hilo, naye huwafanyia watu kwa walile walitakalo.
Mzee tutuambia mtoto akililia kala moto mpe. Haya ni maneno ambayo kwamba imeambatana na maneno ya Sheikh wetu. Kwa hivyo gavana, watu walilia wataka nyimbo waletee, si ndivyo? Inshallah. Barakallahu fik.
Sasa mimi nipitie kisha pale kwangu.
Tutaonana inshallah. Ha, inshallah.
Sawa.
Inshallah, inshallah. Asante. Afwan. Afwan. Basi gavana, ni kweli huu ni msemo wa Kiswahili kuwa mtoto akililia kala moto mpe, lakini kwa upande wa dini ya Uislamu ni kuwa msemo huu haukubaliki. Ikiwa mtoto au mtu yoyote kupitia wewe ametaka maovu, ni lazima umkanye, ni lazima umkanye. Na ikiwa wewe ndo sababu ya yule mtu alotaka maovu kuyafanya maovu, basi bila shaka ni lazima wewe yani ujikanye. Kwa hivyo tutasema kwamba tutafurahi zaidi iwapo utabadilisha msimamo, ingawa najua ni jambo gumu, kwa sababu najua ni jambo ushalikata hili, lakini iwapo itawezekana kubadilisha, basi ajiri zako utazipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunalia kila siku, watoto wanaharibika. Moja katika inayofanya watoto waharibike ni mambo kama hayo, mambo ya club. Na yule mwimbaji akifika hapa kuja kuimba, hakuna tofauti na watu wakiwa club, ni uchafu mtupu, hakuna yani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni percentage ndogo sana tena sana umkute mtu amesimama ati yuwatizama tu au yuwatingisha tu kichwa, ni isipokuwa utawaona ni watu wawili wawili, ima ni mume kwa mume au ni mke na mume wameshikana, wanafanya haina haja ya kuyazungumza wanafanya nini, lakini ni machafu, ni machafu kabisa, na ni mambo toyaona kwenye ma social media, wakati wanapoimba, wakati wanapofanya mambo kama yale, toyaona ile mambo. Kwa hivyo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.